Hatimaye leo hii Diamond Platnumz amefanya jambo la busara kabisa, na watu wengi wanasema Diamond Platnumz huu ndo wanaume na utamfurahisha kweli Zuchu kwa jambo hili hapa ambalo umelifanya. Bado Watanzania wanajiuliza kwamba ni kitu gani haswa cha zaidi ambacho Zuchu anampatia Diamond Platnumz hadi leo hii Diamond Platnumz aelewi kabisa kuhusiana na Zuchu, na ni moja kati ya wanawake ambao wamepata bahati ya kupendwa sana na Diamond Platnumz, lakini pia ni moja kati ya mahusiano ambayo yamedumu kwa muda mrefu sana. Unajua Diamond Platnumz amedate na akina Tanasha Donna, akina Zari, akina Hamisa, lakini mara nyingi sana mahusiano yake huwa yanadumu kwa miaka miwili mitatu na baadaye hapo anakuja kuachana. Lakini this time mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz yamedumu kama miaka 4 na sasa hivi tunaelekea mwaka wa 5 hivyo, na watu wengi wanasema hawa kweli wanapendana. Kuna siku moja kuna shabiki mmoja alimwandikia Diamond Platnumz maneno kwamba Zuchu anakoroga, na inasemekana kwamba kuna kipindi Zuchu alituhumiwa kwamba anamroga Diamond Platnumz, kwamba anamtafuta mganga wake wa Tanga, anamchukua kutoka Tanga anampeleka pale nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz, watafanya uchawi na vitu kama hivyo ili tu Diamond Platnumz azidishe mapenzi kwa Zuchu. Na Zuchu alisikia hizo story pia, lakini pia Diamond Platnumz alisikia hizo story na akamjibu huyu shabiki akamwambia, kama inawezekana na wewe rogwa na mpenzi wako uone utamu wa kurogwa. Hilo ndo jambo ambalo Diamond Platnumz alimjibu huyu shabiki. Sasa leo hii kuna msamaha ambao Diamond Platnumz ameomba kwa Zuchu, na watu wengi wanasema kweli Diamond Platnumz inaonekana ni kama amerogwa kabisa na Zuchu. Leo hii msanii Diamond Platnumz, licha ya stori zote zile ambazo zimetokea wiki hii hapa kuhusiana kwamba Zuchu na msanii Diamond Platnumz sasa hivi hawaongei vizuri, inasemekana kwamba huyu mwanamke ambaye anaitwa Rita ameharibu kabisa mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Sasa watu wengi walikuwa wanasubiri kuona kwamba pengine Zuchu aongee au Diamond Platnumz aongee, na moja kwa moja msanii Diamond Platnumz alifanikiwa kuongea. Alisema kwanza kabisa ile story ni uongo, na huyu mwanamke na yeye waliachana kuanzia 2023, hivyo ni jambo la zamani kabisa na ni jambo la kupuuzia. Lakini pia Diamond Platnumz hakuishia hapo. Jana Diamond Platnumz ameamua kumwomba Zuchu msamaha, na msamaha wake umeenda indirect kidogo. Hajamwambia Zuchu nisamehe, lakini alichokifanya amechukua video mbalimbali za Zuchu ambazo ameziposti na ameshare kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story akiwa na support kazi ya Zuchu kwamba Zuchu atakuwa na perform kwenye Trace Awards ambazo zinaenda kutokea hivi karibuni. Hivyo Diamond Platnumz ameonyesha kabisa kwamba hana chuki na Zuchu na ni kama ameomba msamaha kwa kusapoti kazi za Zuchu na vitu kama hivyo. Huo ni msamaha tosha kabisa kwa Diamond Platnumz akiwa anamuomba Zuchu. Bana, nishukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi, na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Uwe na siku njema.